Na yatakayozungumzwa yoyote kuhusu muungano wa serikali ijayo, lazima pwani itakuwa kwa hiyo meza upande wa ODM ikizungumza na serikali ile ambayo iko kabla tuende kwa uchaguzi, ili ile yote ya pwani tuyaweke parwanja mezani ili tujue yatatatuliwa vipi tukiunda serikali ijayo. Mheshimiwa Gladys Wanga, mwenyekiti wangu na gavana wa Homa Bay, karibu ongee na watu wa Garashi. Nafurahi umekuja tena. Wajua ungeomba kura na upotee, ndio nikakwambia tuanze na Garashi leo. Asante. Hawa ndio waliongoza Garashi. Asanteni sana na mberasho Mulungu wa mwase.
Asante sana Gavana Mung'aro. Watu wa Garashi muko? Mko salama? Mmepokea wageni? Msindadze? Alikwe Jesu? Alikwe Masi? Ache! Ache oye! Aluma huo. Tunaona sijasahau hii maneno yote, na mimi nimefurahi sana kurudi hapa Garashi. Mimi ni Gladys Wanga, mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM na pia gavana ya kaunti ya Homa Bay. Na tumeleta salamu ya party leader wetu Dr. Oburu Oginga. Mumezipokea? Wacha nione wale ambao wamepokea salamu za party leader. Niko na maswali machache, nataka watu watano tu hapa wajibu maswali. Naona mmekaa sana, mi sina mengi, niko na asante na maswali. Kama uko na jibu ya swali, kuja tu hapa. Niko na pesa pia ya kupea kidogo, ukijibu sawa sawa. Maswali si ngumu, ni rahisi. Kuja mam. Asante mzee. Ehe, watatu ndio huyo, wanne ndio huyo, watano ndio huyo. Nianze maswali haya sasa. Swali la kwanza, huyu Gavana Gideon Mung'aro ako na majina 4. Sijui nani anazijua hiyo majina yote. Haya mzee.
La kwanza Gideon, la pili Maita, la tatu Mung'aro.
Ameshindwa. Ape mwingine.
Nimeshinda.
Majina manne ya gavana wenu. Si mmesema yeye ni two term? Mmesema yeye ni two term? Wacha nione wale wanasema gavana Mung'aro ni two term. Nione kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono wale wanamrudisha. Bas. Haya. Hapana, majina tu. Ah, we umeshindwa. Mama, ine, majina manne. Ah, manne, majina ni manne. Nani anajua? Haya, kuja wewe. Njoo, nyinyi mbaki tu hapo, baki tu hapo, wacha abaki hapo. Abaki tu hapo. Hapana, wacha yule mama anakuja yule. Baki tu hapo. Haya, we jibu hiyo.
Gideon Maitha Mung'aro Masha.
Haya, sawa, Masha pia. Hiyo ni sawa. Haya, lakini kuna jina ingine bado natafuta. Njoo mzee.
Gideon Mung'aro Maita Simba.
Hapana, Simba ni mzuri lakini si jina. Simba ni ya siasa. Ehe, njoo. Sema, sema.
Gideon Siria Maita Mung'aro.
Ah, ah. Haya.
Gideon Maitha Baya Mung'aro.
Bas. Makofi kwake, yeye amepata mpaka na hiyo Masha yote 2,000 kwake. Wacha niulize maswali mawili ya mwisho. Kuna jamaa amezungumza hapa, anaitwa Junet Mohamed. Constituency ile ana represent ni gani?
Constituency yake. Haya, mzee. Anaitwa Junet Mohamed, amezungumza hapa. Constituency yake ni gani?
Ni Mohamed.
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 Constituency. Eneo bunge. Anayesimamia.
Eneo bunge ni la sehemu za huku. Madam. Sehemu za huko.
Wacha nimpe huyu. Nimpe huyu.
Sunya East.
Mpe makofi. Amesema Suna East. Hiyo ndio eneo bunge ya Junet Mohamed. Na Abdulswamad amesema anakuongezea 5,000, mimi nimekupa 2,000. Nenda pale uchukue. Swali lingine, mama. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa amesimamia kiti cha ubunge. Kabla akuwe prime minister, alikuwa na kiti cha ubunge. Ilikuwa kiti gani? Constituency, eneo bunge la baba ilikuwa gani? Ya baba Raila Amolo Odinga, eneo bunge lake. Haya, njoo.
Baba Raila Amolo Odinga kabla ya kuwa prime minister alikuwa mbunge wa Kibera constituency.
Umenoa. Umenoa. Nani anajua? Haya, wewe kuja. Huyu hapa. Ndio huyu.
Baba Raila Amolo Odinga alikuwa mbunge wa Lang'ata constituency.
Bas, amepata makofi kwake na 2,000. Swali la mwisho. Gideon Maitha Mung'aro amezungumza hapa. Akasema kwa wiki 2-3 zijazo kuna kandarasi anatoa kwa barabara ya kuwekwa lami. Hiyo ni barabara gani? Mama wewe sema sasa. Inaitwa aje? Mpe microphone. Ile barabara ambayo itajengwa kwa lami.
Nani hapa ni ya Malindi kona ya
Mpatie huyu. Pole. Haya, endelea.
Ni ya Mbungale.
Inaitwa aje hiyo barabara?
Takacha Mbungale.
Ha?
Mbungale.
Inaanza wapi na inafika wapi? Ameita kwa jina.
Takacha Mbungale. Takacha Mbungale.
Ha?
Takacha Mbungale.
Haya. Sema kwa sauti kubwa.
Takacha Mbungale huko. Takacha Mbungale.
Aha. Amepata? Amekosa. Haya, wewe sema. Wewe sema.
Inatoka Sosoni mpaka Baricho.
Sosoni mpaka Baricho. Amepata. Hiyo inaenda kupigwa lami. Bas, 2,000 kwake. Hiyo mambo imeisha. Amekosa. Garashi oye! ODM! Tuko tayari ODM. Asante. Mimi niko na mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza ni kuwaambia nyinyi watu wa Garashi asante sana kwa kusimama na Harrison Garama Kombe. Sisi tulikuwa hapa tukawaomba mumpigie kura Harrison Garama Kombe. Nyinyi mlituahidi ya kwamba mtafanya, na ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Na dawa ya deni ni nini? Nyinyi mlilipa deni. Na sisi tulisema nyinyi tukipigia Harrison Garama Kombe, sisi tutarudi hapa hapa tuseme asante. Tumerudi hatujarudi? Mumetukaribisha. Mimi nataka kusema asante sana kwa Gavana Mung'aro, na niseme asante sana kwa MCA wetu Fondo, na niseme asante sana kwa Kombe. Kombe, wewe haujatuangusha, kwa sababu mara yako ya kwanza kuja hapa hujakuja mkono mitupu. Umekuja na pochopocho pale nyuma, na umekuja pia na pesa ya basari. Ni poa si poa? Ni sawa si sawa? Bas, jambo la pili ambayo nataka kusema ya kwamba sisi kama chama cha ODM tukiwa chini ya baba yetu Raila Amolo Odinga tumetembea safari mrefu miaka 20.
Na hii safari yote tumekuwa katika opposition. Ingawa tumekuwa tukishinda uchaguzi, nyinyi mmekuwa mkipigia baba kura, lakini mwishowe hatujakaa kwa kiti ya serikali. Mara hii 2027 tumeamua ya kwamba kama chama haturudi tena mambo ya opposition na wafuasi wetu. ODM ikifika 2027 itaunda serikali ama itakuwa part of ya coalition ambayo itaunda serikali. Ndio watu wa Garashi, watu wa Magarini, watu wa Kilifi wawe ndani ya serikali na hii mambo yote yao ishughulikiwe. Na sisi tumempea nafasi kiongozi wetu Dr. Oburu Oginga, tukamwambia aanze mazungumzo na vyama ambao viko na fikira sawa na sisi, akianza na UDA ya President William Samoei Ruto, na tukizungumza na wale wengine pia, na ikishindikana tuende sisi wenyewe. Tuko na nafasi tatu. Nafasi ya kwanza ni tuzungumze na UDA. Tukishindwa tuzungumze na wale wengine. Tukishindwa zaidi tuende peke yetu. Sisi tumekuja kuwaomba fursa kwamba vile tumeambia kiongozi wetu Dr. Oburu Oginga aanze mazungumzo na UDA President William Ruto ambaye tuko naye katika broad-based government, aendelee ama asiendelee? Aendelee ama asiendelee? Oburu aendelee ama asiendelee? Tukiwa na hiyo nafasi, tunataka kusema ya kwamba mambo ambayo yanahusu watu wa Garashi na watu wa Magarini na watu wa Kilifi lazima yawe ndani ya ile mazungumzo. Kwanza watu wa pwani lazima wawe kwa meza, kwa sababu kama uko kwa meza uko kwa menu. Si hatutaki watu wa pwani wawe kwa menu, tunataka wawe kwa meza kwa mazungumzo. Na tuko na Governor Gideon Maitha Mung'aro, tuko na Abdulswamad Sharif Nasir, tuko na waziri wetu Hassan Ali Joho. Wakae kwa meza ama wasikae? Ya pili, mambo ambayo yanasumbua watu wa pwani lazima yawekwe pale kwa meza. Mambo ya mashamba, mambo ya security, mambo ya maji, mambo ya mabarabara, mambo ya ukame, hiyo mambo yote iwekwe katika meza izungumziwe. Mnakubali hamkubali? Na sisi kile ambayo tumesema tutazungumza na kila mtu, lakini hatutazungumza na wale ambao wanaeneza ukabila, wanaeneza ubaguzi, wanaeneza chuki na wanaeneza kugawanywa kwa Wakenya. Garashi muko? Wale ambao wanasema tumrudishe Mung'aro tena atufanyie kazi pale ndani, na wale ambao wanasema huyu Harrison Garama Kombe tuendelee kumshikilia, nione nyinyi kwa mkono tena. Asante sana, Mungu awabariki. Nimwalike our deputy party leader Governor Abdulswamad Sharif Nasir.